Kama mnavyofahamu, kulikuwa kuna hii changamoto ya mgomo ambao unaendelea wafanyabiashara kwenye maduka. Takribani sasa leo ni siku ya tatu kwa mkoa wa Mwanza, lakini kwa Dar es Salaam na ni karibu siku ya nne au ya tano. Kama wafanyabiashara pia tumeathirika, tumeingia migogoro na wateja, kwa sababu kuna wateja ambao wanatujia madukani moja kwa moja na kuna wateja ambao tuna supply vitu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tumeingia migogoro, wateja wanahitaji vitu, wakati mwingine maduka yamefungwa. Wafanyabiashara wengi wamechukua mikopo, wengi wana mitaji, lakini pia wameongezea mikopo. Kwa hiyo hizi siku tatu tayari itakuwa ni changamoto katika kurejesha hiyo mikopo. Kwa hiyo wako wafanyabiashara ambao ninaamini ndani ya hizi siku mitaji yao itateteleka sana na wengine wanaweza wakafilisika kabisa. Jambo lingine ambalo limepelekea sisi siku ya leo tuweze kufungua ofisi, tulikuwa tuna document ambazo wateja walikuwa wanahitaji. Wateja walikuwa wanahitaji, kuna vitu tulisupply, kwa hiyo vilikuwa bado document hazijatoka. Kwa hiyo wateja wakawa wanatusumbua, ndo tukaona kwamba leo angalau tufungue tuweze kutoa hizo document na tuweze kuwatumia. Sidhani kama watu tu wanagoma kwa sababu labda ya kufuata mkumbo. Ninachoamini kuna changamoto na changamoto zipo. Kwa hiyo ninachoamini tukae, changamoto zizungumzwe na ziweze kutatuliwa ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja.
Nilikuja jana nikaingia majira ya saa 6 mchana hapa, lakini nilipofika tu nikakuta pale mgomo bado unaendelea, maduka yamefungwa. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote, ikabidi nilale guest. Kwa hiyo mpaka sasa nimeshatumia zaidi ya shilingi 40,000 na kitu, na hata sasa hivi sijui itakuwaje, maana hata sasa hamna majibu, maduka bado yamefungwa. Ina maana naangalia ikifika jioni kama atakuwa bado hajafunguliwa kuongeza gharama, basi nirudi tu bila kuemea vitu.
Asubuhi kidogo watu wanakuwa ni wengi, ila sasa ikishafika mida ya saa 7 saa ngapi, kwa kweli watu mjini wanapotea kabisa, kunakuwa hakuna tena biashara. Kwa hiyo inapatikana yule mteja mmoja mmoja tu, sawa. Kwa kweli kama mimi hapa imeniathiri kwa sababu mzunguko wa pesa unakuwa haupo, wateja wanapatikana wale ni mmoja mmoja, sasa wapita njia tu, sasa sio tena wale wafanyabiashara ndio wanawategemea kila siku.
Kwa kipato unachokipata ukilinganisha na siku ambazo hizi siku tatu za mgomo wa wafanyabiashara, kiukweli naweza nikasema hata hela ya kula tu, hela ya kula yani imekuwa ni changamoto. Kama sijapata mtu anayenunua mizigo kwenye maduka ni changamoto. Aidha nipate mtu anahama, pengine naenda kumhamisha, kama hajapatikana maana yake siku hiyo inapita patupu bila kupata chochote. Serikali ikae na wafanyabiashara, sekta ya wafanyabiashara, ili kusudi kuliangalia hili swala namna ya kusaidia, ili sisi watu ambao tunawategemea wafanyabiashara tuweze kuendelea na biashara zetu kama kawaida.
Ndani ya siku tatu hali ni mbaya sana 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 sana, na kama unavyojua si wa Tanzania, hali ikisha kuwa mbaya ni fursa kwa wengine. Sasa mtaani huko hata chakula kimepanda bei. Niambie kwa nini? Wanajua lazima utanunua tu vyovyote vile, lakini moja ya yote mikopo tunakopa sana. Kwa hiyo unajikuta hata siku maduka yanafunguliwa, badala ya kumake ile pesa tunajikuta tunafanyia kazi kulipa yale madeni ambayo tumeyakopa mtaani. Hiyo ni shida, ni shida kubwa sana jamani. Jiji la Mwanza ni jiji kubwa sana na ni jiji la kibiashara. Sasa maduka tunaomba wafanyabiashara wafungue.